Hizi ni update pamoja na taarifa kutokea mkoani Kilimanjaro ambapo mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 ameuawa na wananchi baada ya kufanya jaribio la uporaji wa pikipiki katika eneo la Mabungo katika manispaa ya Moshi. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema mtu huyo alishambuliwa na wananchi na baada ya upekuzi mwili wake ulikutwa na silaha aina ya bastola ambayo inadaiwa kuibiwa mkoani Manyara.
Kutoa taarifa ya tukio la kuuawa kwa jambazi ambaye alikuwa akijihusisha na matukio ya wizi wa pikipiki na unyang'anyi wa kutumia silaha aina pistol. Tukio hili limetokea tarehe 26 mwezi wa 10 2022 majira saa 2 ya usiku eneo la Mabungo Himo, wilaya ya Moshi vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Mtu huyu ambaye bado hajatambulika anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 mpaka 35, ameuawa baada ya kujaribu kumpora pikipiki mwendesha pikipiki, jina limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama, ambaye alifanikiwa kupiga kelele na kuomba msaada uliopelekea wananchi kumzingira na kumshambulia. Askari polisi waliokuwa doria walifanikiwa kufika kwa wakati eneo la tukio na kuwazuia wananchi wasiendelee kumshambulia jambazi huyo kwa mawe. Askari polisi waliofanikiwa kumnyang'anya jambazi huyo silaha aina pistol ambayo ilikuja kutambulika muundo wake kwamba ni aina ya Browning yenye namba A 920 580 ikiwa na risasi 9 iliyotengenezwa katika Jamhuri ya Czech. Uchunguzi wa awali umebaini silaha hiyo inamilikiwa na mtu ambaye jina limehifadhiwa na ambaye iliibiwa kutoka kwa mmiliki huyo ambaye ni mkazi wa mkoa wa Manyara. Mtuhumiwa huyo ambaye ni jambazi alifariki wakati akipelekwa kwa matibabu hospitali na mwili wake umehifadhiwa KCMC kwa ajili ya utambuzi. Lakini jambazi huyo alikuwa pia na ana hiyo pistol pamoja na sime ambayo alikuwa anayo, na alikuwa na mavazi ya Kimasai, mavazi yake alikuwa amevaa kwa mfumo wa Kimasai. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweze kutambua, tujue, na kwa sababu pia katika uporaji ule ambao alikuwa amepora huyu, alikuwa amejaribu kumpora pia simu pamoja na pesa shilingi 30,000 ambayo pengine ingeweza kuleta madhara. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia mtandao huu ambao huyu mhalifu pengine anashirikiana nao. Kama nilivyosema, pistol yenyewe ndio hii aina blowing, lakini pia na simu ambayo alikuwa anayo na risasi ambazo zilikuwa ziko ndani ya magazini ziko 9 kama nilivyokwisha onesha, na zote ni risasi hai ambazo zingeweza kuleta madhara kwa Watanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ushirikiano ambao umewezesha kuweza hii silaha kuweza kupatikana, ambayo ingeendelea kuwa mikononi mwa wahalifu ingeleta madhara. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kusisitiza kwamba bado zimebakia siku chache za usalimishaji wa silaha. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ana silaha aendelee kusalimisha, la sivyo mkono wa sheria utachukua hatua kama ilivyofanyika kwa huyu ambaye ameamua kuitumia katika kuleta madhara kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Asante.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.